Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, almu'minu, mu'min wa kisawasawa, man aminahu nnasu, ni yule ambaye atawapa amani watu. Huyo ndio mu'min shekhe wa kisawasawa, ambaye atawapa amani watu. Kinyume chake si mu'mini yule ambaye hatowapa amani watu. Leo mtu unaweza kumuona shekhe anaishi kwa uoga, fulani bana, da fulani bana, yani amekosa amani. Anapomuona mtu fulani, amani imefanya nini? Imetoweka. Anajua lolote hapa linaweza kutokea. Sasa wewe ni Muislamu wa aina gani shekhe? Wewe chukua kama mfano kwenye nyumba yako ile, watoto unapokuwa hauko, umekwenda kazini, wapo na amani, sawa, wanacheza na mama yao, wana furaha. Lakini wewe ukiingia ndani ya nyumba, wale watoto wamejikunja. Wewe ni baba bora au ni bora baba tu? Watoto ni wale ambao baba yao ikiwa hayuko wanatamani huyu baba atakuja saa ngapi, atatuletea nini. Wewe wagonga mlango ufunguliwe na mke wako, watoto wanajitayarisha wanakuja kukurukia na kukupokea. Lakini leo wagonga mlango, watoto kila mmoja kwenye mtungi, kwenye dramu, kwenye chini ya mvungu. Wewe ni baba wewe kweli? Sasa utakuwa mtu gani ambaye kwamba kwenye jamii watu wewe wanakosa amani kwa kupitia kwako? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muumini wa kisawasawa ni yule ambaye atawapa amani watu. Hii ni hadithi imepokewa na Ibn Hibban kwa nambari 510, ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2555.